Nataka niwaibie siri. Siri hii ni kwa wale mama ambao wamejifungua na wamechanika, na bahati mbaya baada ya kuchanika wakarudi tena hospitali kwa nia ya kushonwa tena. Inamaanisha kwamba ukishajifungua ukichanika, unashonwa mara ya kwanza. Ukishashonwa mara ya kwanza, unaweza kwenda nyumbani ukakaa wiki moja, wiki mbili au hata siku 10, ukajikuta zile nyuzi zikaachia tena na ikakubidi urudi hospitali. Kipindi hicho unakuwa katika hali ya kupanic sana kwamba itakuwaje, nyuzi zimefumuka, na kiuhalisia maeneo hayo ya ukeni yanakuwa hayana mtizamo mzuri sana. Kwa hiyo inakusababisha hata ndugu au watu wa karibu au hata watu watakaoenda kukuangalia wawe na wasiwasi jinsi gani ambavyo kidonda chako kitakavyokuwa baada ya kupona. Lakini siri hii ni siri kubwa kwamba kidonda cha ukeni au kuchanika ukeni, mtu yote ambaye amejifungua akashonwa, baada ya hapo ikaachia, mtu huyu atakapokiachia kidonda hiki bila kukishona tena kwa mara ya pili, hiki kidonda kitaweza kuwa na muonekano mzuri kuliko yule ambaye ameshonwa mara ya kwanza kikaachia, hajatusubiri mpaka sehemu ya uke kupone afu ashonwe tena. Kwa hiyo siri yenyewe ni kwamba usikimbilie kushonwa tena, subiri mpaka utoke 40, zile damu za uzazi ziishe. Baada ya hapo, dokta akienda kukiangalia kidonda chako kitakuwa kimeshafunga vizuri, ngozi zitakuwa hazijakaa vizuri sana, lakini zina muonekano mzuri. Kipindi hicho dokta anaweza akarejesha ngozi ile ya ukeni vizuri na kidonda kikakaa vizuri, na mwisho wa siku muonekano ukawa ni mzuri ambao utafikiri hujawahi kuchanika. Kwa siri ni kwamba hakikisha ukiwa umeshona mara ya kwanza na kidonda kikaachia, usishone tena mara ya pili. Acha kwanza mpaka upone, afu nenda kwa daktari ambaye anaweza kushona vizuri. Basi ataweza kufungua ile ngozi vizuri na kuirejeshea vizuri na kila kitu kitakaa vyema. Nafikiri mpaka hapo nimeeleweka. Kama kutakuwa kuna swali usisite kuuliza. Cheers.